Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ikiwa ni siku nyingine tena ametupatia kibali kuendelea na somo letu la vita vya kiroho, na leo ikiwa ni sehemu ya nne katika mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukitembea navyo. Na kama umepata somo hili katika YouTube na umekuta ni kipindi cha nne, basi fuatilia katika chaneli yetu ya JCC Victory Center Kibaha. Kuna mwendelezo kuanzia kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu na hatimaye hiki kipindi cha nne. Haleluya. Basi kutokana na mahali tulikotoka ni mbali kidogo, sina nafasi ya kuweza kurudi huko, lakini kwa kipengele ambapo tunatembea nacho kuanzia hapa ni jinsi ya kufanya tathmini kabla ya kuingia vitani. Jinsi ya kufanya tathmini kabla ya kuingia vitani. Jinsi ya kufanya tathmini kabla ya kuingia vitani. Na kwa habari ya kufanya tathmini, tulizungumza ya kwamba tathmini inafanyika katika makundi makubwa matatu. Na kwa nini kufanya tathmini? Tunafanya tathmini juu ya vita tunapotaka kuingia ili kusudi kujua, kupata ramani, kupata picha juu ya hii vita, na hii ramani na picha ya hii vita tunaenda kuingia, tuweze kujua tunaingia kwa namna gani, tutatumia silaha za namna gani, tutapigana kwa muda gani, na matokeo yake yatakuwa ni nini, ili kusudi tunapoweka mikakati ya namna ya kufanya hivyo vita, tujue tunaweka mikakati ya jinsi gani, tutatumia muda upi, rasilimali fedha, rasilimali muda na vitu vingine ambavyo tutavitumia. Sasa katika kufanya tathmini, tathmini tunafanya katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni wewe mwenyewe. Kundi la pili ni upande wa adui, na kundi la tatu ni kwa habari ya matokeo ya hiyo vita. Kwa habari ya matokeo ya hiyo vita. Tathmini tunafanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni tathmini juu ya kwako wewe mwenyewe ambaye unaingia vitani. Lakini kundi la pili au jambo la pili tunalifanyia tathmini ni adui. Huyo adui ambaye tunaenda kupigana naye, kupambana naye, kuingia naye vitani, ni ana nguvu kiasi gani, ana ujuzi kiasi gani, mbinu zake za vita ni zipi, ili kusudi tuweze kupata ushindi. Lakini pia lazima tufanye tathmini ya matokeo ya hivyo vita, kipi kitapatikana kama chanya na kipi kitapatikana kama hasi, ili kusudi tujiandae dhidi ya matokeo yoyote yatakayotokea. Na kama tukiona kwa habari ya tathmini ya matokeo yatakuwa na athari kubwa dhidi yetu, basi tutafanya maamuzi ya aidha kutoingia kwenye vita au tuingie kama matokeo chanya yana maana zaidi kuliko matokeo hasi. Kama ilivyo kwenye vita vya kibinadamu, kuna vita ambavyo mwisho wa siku utapoteza rasilimali, utapoteza watu, utapoteza majengo, utapoteza mashamba, utapoteza vitu vingine, utapoteza mifugo na mambo mengi. Lakini kama matokeo ya hiyo vita yana maana na thamani kubwa kuliko vile utakavyopoteza, utaingia vitani bila kujali matokeo hayo ambayo umeshafanyia tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wiki iliyopita au kipindi kilichopita tulizungumza kwa habari ya matokeo ya wewe mwenyewe. Sawa? Tulizungumza kwa habari ya matokeo, kwa habari ya tathmini ya wewe mwenyewe.
Tukazungumza kwa habari ya tathmini kwa upande wa kwako, na tathmini ya upande wa kwako tukasema kwamba cha kwanza ni lazima uangalie kwa habari ya wewe mwenyewe kwa jinsi ulivyo imara, ule uimara wako upo kwenye nini, na tukapita vizuri hapo, na imani tuko pamoja. Na tukazungumza kwa habari ya udhaifu wako, udhaifu wako upo kwenye nini, tukamaliza vizuri. Lakini pia tukaangalia kwenye fursa ya kwako wewe mwenyewe kuhusiana na hiyo vita ipo kwenye nini, na tukamaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa pamoja na imani tuko sawa. Sasa leo tutaingia kwa habari ya tathmini ya adui. Tathmini kwa habari ya adui. Tathmini kwa habari ya adui. Tathmini kwa adui. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunapozungumza kwa habari ya adui, kama tumefuatana pamoja, adui tunamzungumzia katika vita hivi si mwingine bali ni nani? Ni Shetani. Tunazungumza kwa habari ya adui ambaye ni Shetani. Tunazungumza kwa habari ya adui ambaye ni Shetani. Na tunapozungumza kwa habari ya Shetani, tunazungumza ni kiumbe ambaye maelezo yake, picha yake, utendaji kazi wake, malengo yake yameandikwa kwenye Biblia bayana kabisa. Na tumeshazungumza mara kwa mara na mara kadhaa kuhusiana na huyu adui ambaye ni Shetani. Sasa na imani huyu Shetani sio kiumbe mgeni kwenu, si ndio? Nafahamu vizuri? Haya, sasa nataka tushirikiane hapa hapa. Haya, nipate kwa jinsi tunavyofahamu Shetani, sifa zake Shetani. Cha kwanza ndio tunafanya tathmini hivyo,
Uharibu.
Muuaji, si ndio? Kingine
Ana
Ni mharibifu.
mharibifu. Sawa, Kingine
Wa kuangamiza na kuteketeza.
kuangamiza na kuteketeza, si ndio?
Ni mpingaji wa kazi za Mungu.
Mpingaji wa kazi za Mungu, si ndio? Kingine
Mshawishi.
mshawishi, Kingine
Mdanganyifu.
Yapo mengi.
mdanganyifu. Haya mengi ndio nayataka sasa, kwa sababu yale mengi ulionayo Mama Diki, Ngosha hana. Kwa hiyo Ngosha alionayo inawezekana na wewe huna. Kwa hiyo akisema Ngosha leo ukasema kuna kitu kinajazika hapo. Kingine
Mdanganyifu sana na Mungu.
Kingine na mengi na mengi na mengi. Sawa? Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya Shetani tunapata picha fulani ya sura ya huyu kiumbe ambaye tunamzungumzia. Lakini huyu kiumbe historia yake tunaifahamu pia, si ndio? Kabla ya kuwa hivi alivyo, alikuwa ni malaika ambaye alikuwa katika nafasi ya juu sana. Kwa habari ya mwanadamu na utendaji katika ulimwengu wa roho, ana ufahamu wa kutosha. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo tujue huyu kiumbe ambaye tunaingia naye katika vita ni kiumbe ambaye ana ufahamu, ana ujuzi, ana uzoefu, ana uelewa wa kutosha dhidi ya masuala mazima ya hii vita. Na hii vita yeye hajaianza leo, ameianza kuanzia kwa Mungu mwenyewe. Tunaelewa vizuri? Vita shetani ameianzisha dhidi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama alithubutu kufanya vita na Mungu mwenyewe, maana yake Ana nguvu, ana ujasiri, ana uelewa, ana ufahamu wa kutosha kwa habari ya vita. Tuko pamoja? Kwa hiyo tukishajua huyu shetani, huyu adui ambaye tunapigana naye au tunaingia naye vitani yukoje, tutajua sio kiumbe au nikisema mtu sio mtu, ni kiumbe ambaye sio wa kumchukulia poa, sio wa kumbeza. Kwa hiyo unapoingia vitani ujue unapigana na nani na ujue unajipanga kwa jinsi gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ambavyo Tanzania ikiamua kuingia vitani na Uganda, maandalizi yake inaweza kuwa tofauti kama itataka kuingia vitani na Marekani. Si ndio jamani? Kwa hiyo na ndivyo ilivyo hata sisi wenyewe tukishajua tunaingia vitani dhidi ya nani, tutajua jinsi ya kuweza kujiandaa dhidi ya hivyo vita. Sawa. Sasa tukiangalia kwa habari ya adui, kwa habari ya adui, kwa habari ya adui ambaye ni shetani. Adui naye pia hali kadhalika tutamwangalia katika vipengele vipatavyo vitatu. Vipatavyo vitatu. Adui ambaye ni huyu shetani tunayemzungumzia hapa ana vipengele vyake. Kipengele cha kwanza, ana udhaifu. Huyu shetani japo yuko superior katika mambo kadha wa kadha, lakini na yeye ndani yake kwa kujilinganisha na sisi katika position zetu, kuna namna ana udhaifu. Kuna namna huyu adui ana udhaifu. Kuna namna huyu adui ana udhaifu. Kuna namna huyu adui na yeye pia ana udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa huyu adui udhaifu wake mkubwa mmoja ambao tunaweza tukautumia tuka jump in kuweza kupata ushindi. Udhaifu wake huyu adui, udhaifu wake huyu adui, udhaifu wake ulio mkubwa na ambao sisi tunaweza tukautumia katika kufanya hivi vita ni kwamba huyu adui ambaye ni shetani hana nguvu, hana nguvu dhidi ya mwana wa Mungu. Hana nguvu dhidi ya nani? Hana nguvu dhidi ya mwana wa Mungu. Huu ndio udhaifu wake ulio mkubwa. Huu ndio udhaifu wake ulio mkubwa. Kwa hiyo sasa, kama unataka kuingia vitani, jambo la msingi unaotakiwa kujihakikishia kuwa na hakika nalo ni kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Sasa kwa bahati mbaya sana kuna watu ambao wameshatoka kwenye uwana na bado wanadhani still bado ni wana. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuna watu ambao tunaweza tukaona rekodi za kanisa au dhehebu, kwamba hawa ndio waumini. Chukua tu mfano mdogo, tunapokuwa tunafanya ushuhudiaji au tunapofanya mikutano, huwa tunaandika watu ambao wameokoka, si ndio? Na tumeongoza sala ya toba vizuri kabisa, lakini utakuta kuna mtu uliye kumshuhudia au ikiwa mtaani au ni kwenye mkutano, lakini hata kanisani hajawahi kuja. Tuko pamoja? Lakini katika rekodi ya kitabu chako au kanisani au mkutano, watu waliookoka labda ni 20. Hao ndio wapo kwenye nini? Kwenye daftari, wapo kwenye kumbukumbu. Lakini waliokuja kanisani labda ni 5, na huku kuna 15. Sasa sababu za kutokuja kanisani zinaweza zikawa nyingi, inawezekana mtu alisafiri au namna yoyote, lakini kwa sura ya kawaida kabisa ya nje unapata picha ya kwamba hata kama kuna sababu za msingi kama safari na namna nyingine yoyote iliyomfanya huyu mtu kutokuja ibadani, lakini katika hawa 15 ambao hawakuja, inawezekana kuna 13 ambao hawakuokoka. Tuko pamoja? Inawezekana kuna watu 13 ambao hawakuokoka kabisa, lakini kwenye daftari lako humu umejaza kwamba wameokoka 20, lakini kumbe kuna 13 ambao hawakuokoka na walikiri tu, yamkini walikuwa wanataka kuombewa wapone, walikuwa na shida zao, au walikuwa wameongozana na watu ambao wanawahofu, pengine ni bosi au ni mzazi, alimkusanya tu akampeleka kwenye mkutano, na yeye ikabidi tu akubali yaishe, lakini ndani yake hajaokoka. Tafadhali, huyu mtu hapa hapa mhusu, huyu mtu hapa hapa mhusu. Na kuzungumza mwana wa Mungu ni mtu ambaye ameokoka kweli kweli, kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tena kwenye Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 kuna habari hapo. Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 14 tutasogea mpaka mbele mbele hapo. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 14 na kuendelea hapo. Tuangalie kwa hawa watu ambao walijaribu kuingia kwenye vita lakini hawakuwa katika position iliyo salama. Walijaribu kuingia kwenye vita kwa sababu waliona kuna askari wa Mungu wako vitani na kuna matokeo yanadhihirika na kuonekana, na wenyewe wakaona hii mbona ni ya kukopi na kupesti, lakini kumbe kuna vya kukopi na kupesti vingine havikai. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kurugenzi hapo, hebu twende pamoja. Kurugenzi
Okay.
wa wanaume.
Anasema hivi: walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Sawa.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote.
Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Tulia hapo hapo. Sasa nikikurudisha kwenye mstari wa 13 hapa. Nikikurudisha kwenye mstari wa 13, inawezekana ikawa ni habari ngeni kwako. Mstari wa 13 unasemaje hapo, mkurugenzi wangu?
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Yewa. Hawa watu hawakuwa wana wa Mungu. Hawa watu hawakuwa wana wa Mungu. Na wakajaribu kuingia kwenye vita ambayo ilikuwa haiwahusu. Lakini ndani yao walijua kabisa ya kwamba kama tukifanya vile ambavyo Paulo anafanya tutapata matokeo. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Sasa kwani kurudishe mahali ambapo nataka unielewe vizuri. Tuzungumze kwa habari ya imani. Imani ni nini?
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana na yasiyoonekana.
Aha. Ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, si ndio? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hawa watu walichokifanya, walikuwa wanaamini, walikuwa hawaamini?
Waliamini.
Waliamini, na ndio maana walithubutu.
Ndio. Ndio.
Tunakubaliana na hiyo?
Ni sahihi.
Waliamini ya kwamba tukiomba au kusema kwa jina la Yesu huyu pepo atatii, kama ambavyo tumeona Paulo akifanya.
Ndio. Sema kwa jina la Yesu. Ndio.
Kwa hiyo waliamini, hawakuamini?
Waliamini.
Kwa hiyo kuamini sio kigezo tosha cha kupata matokeo.
Yes.
Haleluya.
Haleluya.
Haya. Kwa hiyo yawezekana wewe ukawa unajiaminisha mimi ni mwana wa Mungu, lakini wewe sio mwana wa Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo kwenye kuamini kwako bado hakutengenezei uhalali wa hicho unachokiamini. Tuko pamoja? Nikienda mbali zaidi, sio kile unachoamini kwamba yule baba yako uliambiwa ni baba yako kweli ni baba yako,
Kweli.
si ndio?
Ndio.
Lakini wewe bado ukiamini hivyo hivyo, sawa, lakini inawezekana sio baba yako.
Ndio.
Haya, na ndivyo hivyo ilivyo. Kuna watu ambao wanajiaminisha kwamba ni watoto wa Mungu, lakini sio watoto wa Mungu. Sasa basi, huyu ambaye anaweza akajiweka katika position ya kumwona shetani kwamba ni dhaifu, sifa na kigezo cha msingi awe ni mwana wa Mungu. Sasa aidha unaamini kwamba ni mwana wa Mungu, lakini kama sio mwana wa Mungu haikufanyi kuwa mwana wa Mungu. Sawa? Sasa sitaingia huko ndani sana mwana wa Mungu anakuwaje na nini, lakini kuna kitu ambacho mpaka hapo tunatakiwa tukielewe ya kwamba huyu adui wetu katika kumfanyia tathmini, kitu cha kwanza ni udhaifu. Ana udhaifu, lakini udhaifu wake ni dhidi ya mwana wa Mungu na wala sio vinginevyo. Sasa wewe unaweza ukaingia vitani ukidhani kwamba ni mwana wa Mungu na ukapigika na kuchapika, ukasema imekuwaje? Kumbe ulidhani ni mwana wa Mungu wakati sivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa tukirudi kwenye case study yetu Ambapo tumekuwa tukitumia kama sehemu ya kujifunza kwa habari ya Daudi na Goliati. Kwa habari ya Daudi na Goliati. Kwa habari ya Daudi na Goliati, huyu adui Goliati alikuwa na udhaifu. Alikuwa na udhaifu. Goliati alikuwa na udhaifu. Goliati alikuwa na udhaifu. Udhaifu wa kwanza wa Goliati ni Mungu wake. Mungu wake ni dhaifu ukilinganisha na Mungu wa nani? Na Mungu wa Daudi. Kwa sababu unaposema ni dhaifu lazima ulinganishe. Kama unaposema mimi ni mrefu, lazima useme ni mrefu ukijilinganisha na nani? Si ndivyo?
Amen.
Ehe. Kwa hiyo udhaifu wa Goliati kwamba Mungu wake, Mungu wa Goliati ni dhaifu ukilinganisha na Mungu wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa Daudi alikuwa ni mwana wa Mungu, maana yake Mungu wake ni strong, ana nguvu dhidi ya Mungu wa Goliathi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo ambalo unatakiwa kulijua vizuri. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa kulijua vizuri. Na ukiangalia vizuri hivyo vita dhidi ya Goliathi na Daudi, kama ambavyo nimeshakwambia mara kadhaa, hivi vita vilipiganwa kuanzia rohoni. Vilipiganwa kuanzia rohoni, na baadaye tutakuja kuona tu matokeo kwa nje, lakini hivi vita vilipiganwa kuanzia rohoni. Haya, mkurugenzi wangu somea mstari wa 10 na mstari wa 45, Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 45.
17:45.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45 na kuendelea.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Kome hapo. Ukisoma vizuri hapo na ukatafakari kwa kina, Daudi ametumika kama chombo tu. Daudi ametumika kama chombo tu, lakini aliyekuwa anapigana sio Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni vita dhidi ya falme mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Hapa Daudi anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, Bali mimi ninakujia wewe kwa nini?
Kwa jina la Bwana.
Kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kwa hiyo Daudi anaingia vitani kwa sababu ufalme wa Mungu umetukanwa, ufalme wa Mungu umedhalilishwa, na Mungu sasa ameinuka kwa kupitia Daudi kujithibitisha ya kwamba yeye sio mnyonge kama ambavyo Wafilisti wanadhani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea 46, Daudi endelea kusema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Atakayemuua Goliathi ni nani?
Bwana.
Atakayemuua Goliathi ni nani?
Bwana.
Ni Bwana. Ni Bwana. Lakini kwa kutumia mkono wa nani? Mkono wa Daudi. Sasa hapo ndipo ujue ya kwamba unapoingia vitani, huyu ambaye aliyemuua Goliathi ndiye amekutuma. Sawa? Kwa hiyo aliyemuua Goliathi ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo mission nzima ilikuwa ni ya Bwana. Na ataamua kwa namna gani Bwana ndiye anayejua. Na ndipo hapo napokutahadharisha kwamba unapoingia vitani kweli uwe umetumwa kuingia kwenye hiyo vita. Kwa sababu kama umejituma itabidi utumie nguvu zako na akili zako wewe mwenyewe. Bwana akikutuma atafanya yeye mwenyewe kwa kutumia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sawa. Lakini kwa kuwa Bwana ndiye anayepigana hivi vita, kwa kuwa Bwana ndiye anapigana hivi vita, na tumeona Daudi ndiye anatumika kama chombo cha Bwana kuhakikisha Mungu anapata ushindi kwa namna hii. Ni dhahiri kabisa tunatakiwa kujiambatanisha na tunapoingia kwenye vita vile maalum tuwe tumetumwa na Bwana, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na sisi na atahakikisha tunapata ushindi pasipokuwa na changamoto iwayo aina yoyote. Sawa. Sasa ukizidi kuangalia hapo kwa huyu ndugu yetu Goliath na huyu ndugu Daudi, namna yote ambayo iliyotumika kuhakikisha Goliath anaangamia ilikuwa ni maelekezo ya Bwana. Na maelekezo ya Bwana yalimwelekeza Daudi wapi pa kupeleka na kuelekeza silaha ambayo anaitumia. Ni wapi pa kuelekeza silaha ambayo anaitumia. Mwili wa Goliathi ulikuwa ni mkubwa, mkubwa sana, kiasi kwamba angeweza kupiga popote jiwe likafika. Lakini kupiga kwenye mwili wa Goliathi ni kitu kimoja, kusababisha matokeo dhidi ya kupiga huko ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ilitakiwa apige mahali ambapo pataleta matokeo, na mahali penye kuleta matokeo sio pengine, ni pale ambapo Bwana alimwelekeza kupiga. Ni sehemu gani? Kwenye kipaji cha uso, na alenge mahali ambapo pana uwazi. Halo. Na ukifanya vita kwa maelekezo ya Bwana vitakuwa ni vyepesi, kwa sababu utafanya kwa namna ambavyo Bwana anakuelekeza na lazima utapata matokeo. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa akili za kawaida angepiga popote na angekuwa amepoteza nguvu, amepoteza muda, na inawezekana angedhurika, kwa sababu ametupa shambulizi haijaleta matokeo, na huyu naye anatupa shambulizi lake. Sasa tuko pamoja?
Amen.
Okay. Sasa katika vita ambavyo Pigana vinatofautiana sana kwa mtu na mtu na kwa wakati tofauti. Sasa wewe Goliati wako usitegemee kumwona Goliati kama Daudi sasa tena. Kwa hiyo kwa namna yako ya adui atakapokuja inatofautiana, inatofautiana, inatofautiana. Lakini kwa namna yoyote, kama ambavyo Mungu alimtumia Daudi na shetani akamtumia Goliati, na ndivyo hivyo ilivyo. Daudi wa leo ni wewe. Useme kwamba mimi mwanamke, Daudi alikuwa mwanaume. Kwa habari ya jinsia hapa haifiki. Kila mmoja kuna wakati unasimama kama Daudi, na shetani ananyanyua kina Goliati kwa nyakati tofauti na kwa majira tofauti na kwa sababu tofauti. Lakini kwa wakati wote Goliati wako atakaposimama, ndani yake kuna udhaifu, ndani yake kuna udhaifu. Na wakati wote unapoingia vitani, usiwe mtu wa kukurupuka. Usiwe mtu wa kufanya nini? Usiwe mtu wa kukurupuka. Usiwe mtu wa kukurupuka. Usiwe mtu wa kukurupuka. Sasa utaangalia udhaifu wa adui wako ni kitu gani? Udhaifu wa adui yako ni kitu gani? Udhaifu wa adui yako ni kitu gani? Utatofautiana kutokana na aina ya Goliati ambaye amekuja kwenye maisha yako. Sasa yawezekana sometimes Goliati wako akawa ni mume au mke, si ndio? Sio mwanamke au mwanaume, anaweza kuwa ni mke au mume. Shetani akamtumia kama Goliati kwa wakati fulani. Tuko pamoja? Lakini kwa mtu ambaye ni mke wako, kuna udhaifu wake kwako. Kwa mtu ambaye ni mume wako, kuna udhaifu wake kwako. Kwa mtu ambaye ni bosi wako, kuna udhaifu wake kwako. Kwa mtu ambaye ni mfanyakazi wako, kuna udhaifu wake kwako. Kwa mtu ambaye ni jirani yako, kuna udhaifu wake kwako. Kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara mwenzio, kuna udhaifu wake kwako. Tunaelewana vizuri hapo? Okay. Sasa mambo ni mengi, hatuwezi kuyadadavua yote kwa pamoja, lakini kila mmoja kwa wakati wake, kwa jinsi yake. Unapomwona Goliati wako, cha kwanza katika tathmini, angalia udhaifu wake kwako ni upi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine boss ameibuka na kusimama katika position ya Goliati. Wewe ni mfanyakazi, unalipwa mshahara na nini, si ndio? Lakini wewe una nafasi kubwa sana. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Inawezekana wewe ndio una access ya kuingia mpaka ofisini kwake na kufanya usafi. Sasa umeshaona hapo? Umeshaona eh? Kwa wakati wa kuingia kufanya usafi, hiyo ni opportunity yako. Ni udhaifu wake ambao wewe unatakiwa kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kote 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 huko kuna namna ya kuweza kufanya. Hatuwezi tukafanya tukazungumza yote, lakini nakupatia picha ya jumla ambayo unatakiwa uione katika udhaifu wa adui. Okay. Sasa tuangalie kitu kingine. Tuangalie kitu kingine. Tumeona kwa habari ya udhaifu wa adui. Lakini pia tuangalie kwa habari ya uimara. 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 Uimara wa adui. Uimara wa adui. Uimara wa adui. Katika uimara wa adui, tukiangalia katika picha kubwa ya adui shetani. Adui shetani ana uimara wake pia.
Kama ambavyo tumeona kwa upande wa udhaifu, adui shetani ana uimara wake pia, ana uimara wake pia. Kitu cha kwanza ni mwelevu. Shetani ni mwelevu. Shetani ni mwerevu.
Amina.
Ni mwerevu kweli kweli. Ni mwerevu kweli kweli. Na ndio maana wewe ambaye ni mwana wa Mungu, shetani hana ujanja wowote wa kuweza kukushambulia na akakupata, kwa sababu anajua akikushambulia wewe atapata maumivu, atapata shida, atapigika. Sasa anachokifanya kwa kutumia uelevu wake, anakutoa kwenye position ya wana wa Mungu,
Amina.
anakutoa kwenye nafasi ya wana wa Mungu, na ukishatoka hapo ndipo anakushambulia, hapo ndipo anakushambulia. Lakini ukiwa katika position ya wana wa Mungu, hana namna yoyote ya kuweza kukusumbua. Na ndio maana tunaona kwenye Mwanzo pale sura ya 3, kwenye anguko la bustani ya Edeni, shetani alichokifanya ni mbinu ya uelevu. Alijua sheria na kanuni za ulimwengu wa roho, na ndizo hizo akazitumia. Mwanzo sura ya 3, soma yote kabisa, pata vizuri. Shetani anakutoa kwenye position, anakutoa kwenye position, anakutoa kwenye position. Na wewe mtu ambaye umeokoka vizuri, ambaye ni mwana wa Mungu, epuka sana kutolewa kwenye nafasi ya mwana wa Mungu, kwa sababu unapotolewa kwenye nafasi ya wana wa Mungu, na ndipo hapo mashambulizi yanapofuata. Ukiona ile hamu ya kuja ibadani imekoma, hapo tayari umeshatolewa kwenye position. Ulikuwa ni mtu wa maombi kwenye mikesha ukosi. Ukiona kwenda kwenye maombi kwenye mikesha, yani kama hamna sababu. Sometimes unakuwa na sababu kweli ambazo zina mashiko, lakini na mwingine wewe mwenyewe unajiona kabisa, yani hapa leo sina sababu ya kutoenda na wala siendi. Unajua zile, yaani una sababu ya kutoenda lakini hauendi. Kama ni nauli unayo, kama ni mabari, mwili uko vizuri tu, wala hauna shida wala haumwi, lakini hauendi. Ukishaanza kuona hizo dalili tayari hapo, tayari hapo tayari shetani anakusogeza pembeni, na kinachofuata sio kizuri. Kwa hiyo uimara wa shetani ni mwerevu, ni mwerevu sana, lakini pia ni mzoefu. Huyu jamaa ni mzoefu wa vita. Vita amevipigana mamiaka mamilioni yaliyopita, kabla hii dunia tunaoishi haijawepo. Yeye amepiga vita huko. Kwa hiyo kwenye vita ana uzoefu wa kutosha, ana uzoefu wa kutosha na ana triki za kila namna. Kwa hiyo usitake kushindana na shetani kwa sababu na wewe umekuwa mzoefu fulani fulani kwenye mambo fulani fulani. Subutu. Hicho kwa shetani yeye ni zaidi kwa habari ya uzoefu. Lakini tatu ni mjuzi wa sheria. Mjuzi wa sheria katika ulimwengu wa roho. Shetani ni mjuzi wa sheria. Shetani ni mjuzi wa sheria katika masuala ya ulimwengu wa roho. Na mtu akiwa mjuzi wa sheria, Kuna namna unaweza ukapoteza haki yako. Tunaelewana? Sasa chukulia kwa mfano Baba Godi amekuja kwako, amekuomba, sawa, naomba unikopeshe milioni 3. Umemkopesha, anakwambia baada ya wiki moja ninakurudishia. Sawa sawa mpendwa. Baada ya wiki 3 zinapita, mwezi unakata, unamkumbushia, anakwambia bwana, mimi unidai. Kama ni mahakamani, polisi nipeleke kokote unakotaka. Sawa? Kwa nini? Ana ujuzi wa sheria, anajua ukipeleka mahakamani kokote atakushinda. Hakuna mlikuandikishana, hakuna mashahidi, hakuna chochote cha kuthibitisha kwamba kweli ulimpatia. Kwa hiyo unasema tena nikupeleka polisi, tena usitanie kabisa, tena kama ndio wokovu, kama ndio hii, mimi nauweka pembeni. Haya, weka wokovu wako pembeni, peleke mahakamani. Akifika pale mahakamani, simple tu. Kwa kweli, Mheshimiwa Hakimu, mimi namshangaa huyu ndugu yangu, sijui ni kapepo kama muingia, kwa sababu tunabudu naye sehemu moja huyu ndugu. Tena siku hizi hatumuelewi, inawezekana kuna kapepo kama muingia huyu. Anasema mimi nadai, lakini bila shaka nini nimekujaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unamdai au humdai? Lakini kwa mujibu wa sheria hauna mahali pa kumshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwenye habari ya ujuzi wa sheria, shetani ni mjuzi wa sheria vizuri. Ni mjuzi wa sheria vizuri vizuri sana. Na hata wakati anaingia kwa mke wa Adamu, alijua kwamba katika hii familia udhaifu uko wapi. Alijua udhaifu uko kwa mwanamke, na ndipo hapo akaingilia kwa mwanamke, kwa sababu alikuwa na ujuzi na uelewa wa kutosha kwamba nikiingia kwa Adamu sio rahisi huyu jamaa kumshawishi, lakini nikiingia kwa mwanamke ni rahisi kuweza kunielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hakumwambia kitu kingine, alimwambia kile ambacho alijua kwa mujibu wa sheria katika ulimwengu wa roho, kikifanyika kwao kimewatoa kwenye nafasi ya wana. Na kwa maneno mazuri kabisa yani, na hatimaye mpango wake ukafanikiwa. Na ndivyo hivyo ilivyo, anapokuja kwako wewe mpendwa, hata kwambia leo kwamba wewe nenda kachepuke. Hata kwambia ukachepuke, kwa sababu anajua kila siku mnaambiwaga na mara kwa mara mnaambiwa kanisani kwa habari ya uchepukaji. Anakuja vizuri tu kwa namna ambavyo wewe mwenyewe utakuja kujishtukia umeshachepuka, alafu ujue umechepukaje, ndio tayari umeshatolewa kwenye mstari. Sasa tuangalie bwana Goliati. Bwana shetani ana mengi, ana mengi, ana mengi, ana mengi. Na wewe utamalizia huko. Tuangalie kwa habari ya Goliati. Goliati huyu jamaa kama mjumbe mwakilishi wa shetani, kuna vitu ambavyo alikuwa amevibeba, kuna namna ambavyo alikuwa na uimara dhidi ya Daudi. Moja ya kitu ambacho Goliati alikuwa nacho ni uzoefu wa vita. Kwa habari ya vita, Goliati alikuwa ni imara kweli kweli. Kwa habari ya vita, Goliati alikuwa ni mzoefu wa vita. Alikuwa ni mzoefu wa vita. Kwa hiyo maandiko yote ya vita alikuwa nayo. Amepigana vita vingi na ameibuka mshindi mara nyingi. Kwa hiyo anajua ni mbinu gani ya kuweza kupigana na yoyote atakuwa mbele yake. Lakini jambo la pili katika uimara wa Goliati, Goliati alikuwa na mwili mkubwa. Goliati alikuwa na mwili mkubwa.
Kubwa. Na ukubwa wa mwili, mwili mkubwa jumulisha muonekano wa kutisha. Muonekano wa kutisha. Muonekano wa kutisha. Kuna namna adui ile appearance yake tu tayari ni silaha tayari ambayo kwako ni ya kukunyong'onyesha. Na ndio maana utaona zile nchi za wababe zile wanakuaga na wakati wa kuonyesha silaha zao, wanafanya majaribio za kimataifa, Sinasikiwa hivyo Wanafanya majaribio ya silaha zao, yale sio majaribio, lakini wanataka waonyeshe ni kwa jinsi gani wana ubabe wa kivita, ili kusudi kama kuna mtu alipanga na kufikiria namna ya kuweza kupigana nao arudi nyuma. Kwa hiyo kuna namna ya muonekano wa adui unakunyong'onyesha. Kwa vile jamaa lilikuwa kwa muonekano wake wenyewe unatisha, likitokeza hivi Sauli na jeshi lake lote wanachonjola mbio, kasome, wanakimbia jeshi zima. Kwa nini? Jamaa linatisha. Sasa na ndio maana hata kwenye michezo ya ngumi, kabla ya kuingia ulingoni watu wanapima uzito, si ndio? Ili kulinganishwa, kwa sababu uzito unaweza kutumika kama silaha dhidi ya mwenzio. Kwa hiyo kwa habari ya ukubwa wa mwili pia ilikuwa ni sehemu ya uimara wa Goliathi. Sasa jitu kama hilo huwezi ukasema unasimama nalo kutupa ngumi, ndio ni kama unalikuna tu. Sasa na ukiangalia Daudi alikuwa ni mdogo mdogo, kwa kiasi kwamba kupigana katika namna ya mwili ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Goliathi alikuwa na mavazi ya kivita, mavazi ya kivita, mavazi ya kivita. Ukisoma kwa habari ya Goliathi aliyokuwa amevaa, mwili wake wote, yaani mavazi yenyewe ni silaha tosha. Alikuwa na mavazi ya kivita ya kukinga na silaha yoyote ambayo adui angeweza kuitumia isiweze kumdhuru, kuanzia kichwani mpaka miguuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay. Kwa hiyo tunaona ni katika namna ya kujipanga kwa adui Goliathi, alikuwa amejipanga kweli kweli. Alikuwa amejipanga kweli kweli. Adui Goliathi alikuwa amejipanga kweli kweli. Sasa hali kadhalika hata wewe mwenyewe unapokuwa katika vita, lazima uangalie uimara wa adui yako ni nini. Adui unapigana naye uimara wake ni upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Okay. Sasa hali kadhalika uimara wa adui yako kwa hivi vita ambavyo tunaweza tukapigana sasa kwa siku za hivi leo, kunakuwa na mambo mengi. Huyu boss au niseme mamlaka, mamlaka ya kibinadamu, lakini mamlaka kwa mfano bosi. Bosi anaweza kukaa katika nafasi ya uimara kwako au anaweza kukaa katika nafasi ya udhaifu kwako. Uimara wake ni kwamba ana mamlaka dhidi yako wewe. Anaweza akatumia ubosi wake Kukuhamisha kitengo ambacho umetumwa kufanyia kazi. Sawa? Sasa inawezekana wewe misheni yako umepewa kufanyia Dar es Salaam. Vita vyako unapigania wapi? Dar es Salaam. Lakini boss kwa nafasi alionayo anakuhamishia Mtwara. Uende Mtwara kikazi. Na ametumika kwa sababu ya mamlaka alionayo kama boss. Anakuhamisha kituo cha kazi uende Mtwara. Lakini misheni yako unatakiwa uifanyie Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haya. Na mambo ni mengi, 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 ni mengi. Lakini jirani anaweza akatumika kwa ujirani wenu, kuna namna ya uimara anaweza akautumia kukuataka. Sawa? Mfanya biashara mwenzio au mfanyakazi mwenzio anaweza kutumika kama sehemu ya uimara kukuataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haya, sasa kwa mfano jirani anaweza akatumia njia gani au kitu gani cha kijirani kukuataka? Nipate kutoka kwenu.
Kwa mfano, ule muda ambao wewe uko, yani ndo labda ni ratiba zako, labda kuingia kwenye maombi au kusoma neno, yeye anakuja kukufuata kwamba twende sehemu fulani au tufanye kitu fulani.
Sawa.
Atakushawishi, atakujengea mazoea kwamba kama ule muda ndo wa kufanya kile kitu, wakati wewe ni muda wa kusoma au kuingia kwenye maombi, tayari
Ameshakutoa kwenye mstari, si ndio? Lakini amefanikiwa hilo kwa sababu ya nini? Ya ujirani. Tuko pamoja? Haya, hapo hapo kwa jirani tena kurudisha. Ni kwa nafasi gani ya udhaifu hapo jirani akawa amesimama kama adui, ambapo wewe kwa namna ya ujirani wenu unaweza ukaitumia kama udhaifu wake kwako. Tumepata hiyo ya namna anaweza kutumia ujirani kukusumbua. Lakini tuone jinsi gani anaweza kutumia ujirani, wewe ukatumia ujirani kama udhaifu wake, wewe kuweza kupenyeza mission yako. Kutoka kwenu.
Yaani mimi
Au tulia, nataka mwingine. Ehe.
Najaribu
Sema kabisa.
kama mfano labda jirani naishi naye karibu, mara nyingi huwa analalamika udhaifu wake wa mwili.
Sawa. Sawa.
Kwamba anajisikia vibaya, mara sija naumwa nini, mara naumwa nini. Na ametumia dawa tofauti, ikiwezekana hata kwa mganga kaenda, lakini bado hajapata afadhali.
Sawa.
Sasa mimi kwa sababu niko naye karibu na mimi ndio nayemueleza, namwambia twende basi kanisani ukafanyiwe maombi, huenda hali yako na udhaifu wako unaosikia ndani ya mwili ukatoweka. Naye akanisikiliza akaja.
Sawa sawa. Kwa hiyo kutokana na huo ujirani na huo ukaribu, unaweza kuutumia kupenyeza mission yako. Sawa? Kama nilivyosema, unaweza kukubalia kanisani au unaweza kumwombea hapo hapo. Si ndio? Lakini amekushirikisha hicho kitu kwa sababu ni jirani yako. Tuko pamoja? Ehe. Imeeleweka vizuri?
Amen.
Haya, hali kadhalika kwenye biashara. Kwenye biashara ni kwa jinsi gani unaweza ukapata shambulizi kutokana na adui yako anafanya biashara kama wewe au ni mfanyakazi mwenzio. Naomba kutoka kwenu. Mama Rubati. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nafanya kilimo cha mboga mboga. Wateja wangu wengi ni Waislamu. Anaweza akatokea tu Mkristo akamwambia yule Muislamu fulani yule atumie mbolea ya kuku, anatumia mavi ya nguruwe. Kwa hiyo usiende kwake kununua nini? Mboga.
Anafanya nini?
Anatumia mbolea ya nguruwe.
Ah, sawa.
Mavi ya kuku. Kuna wala atumie nguruwe, kwa hiyo unakuwa na hawaji.
Kunakonunua magengeni, je, magengeni mbolea gani inayotumika? Kwa mimi naenda. Kwa ina maana jirani hata kama ni Mkristo mwenzie anaweza akawa
Umeipata hiyo?
Amina.
Hiyo nimeipata. Asante. Lakini kuna mbona naitafuta bado sijaipata. Lakini hiyo nayo umeniongezea. Maana kwamba hapa kwenye biashara kwamba huyu mtu ni mfanyabiashara mwenzio, yaani anafanya biashara kama yako. Je, anaweza akatumikaje? Anaweza akautumiaje kufanya biashara au kufanya biashara kama wewe kama sehemu au imara wake wa kushambulia kwa kutumia biashara kama yako? Baba God.
Huyu mfanyabiashara anao uwezo wa kutumia mambo mawili, aidha katika swala la kushusha bei zaidi ya ile bei inayoeleweka na kunifanya labda mimi kushindwa kufanya biashara kama inavyotakiwa kwa sababu ameshusha. Kwa hiyo wateja wote watahamia kwake na mimi kuniyumbisha kimsingi, au anao uwezo wa kutumia njia ya kishirikina kuwahamisha wengine na kunivuruga mimi kibiashara katika ulimwengu wa roho kama siko vizuri.
Asante. Haya, tumeelewa. Kwa hiyo chukua ya mama Albert, chukua ya Baba Godi, kwamba anaweza akatumia maneno, yawezekana huyo ambaye anatumia maneno ya kuambia kwamba kule anatumia mavi ya nini, mbolea, mbolea. Lakini hiyo hiyo mbolea ya kitimoto, ili kusudi wateja wasije kununua kwako.
Samahani.
Kwa hiyo tayari ameshakuwa taki kiuchumi, si ndio? Lakini pia anaweza kutumia triki ya kushusha bei na vitu vingine kama hivyo ambavyo vika. Kwa hiyo huo ni imara. Sasa wewe unaweza kuutumiaje kama fursa? Hapo tulia kwanza, nataka mikono tofauti. Mwingine? Mikono jamani. Mikono, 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 mikono tofauti. Haya, kwa mfano wewe unafanya biashara chukulia ya sabuni, si ndio? Ya sabuni. Alafu kuna mchawi mmoja anasumbua mtaa, na yeye anafanya biashara ya sabuni. Sawa? Haya. Na Mungu amekupatia assignment ya kumshughulikia huyo mchawi hapo mtaani. Lakini na yeye anafanya biashara kama ya kwako. Wewe unaweza ukaitumiaje hiyo fursa ya yeye kufanya biashara kama ya kwako kumshughulikia? Mbona kuna tofauti? Ngosha,
Mimi bwana, katika umri wangu nilishawahi kufanya biashara ya genge kwa Matias.
Sawa.
Katika ile biashara kuna jirani yangu naye alikuwa anafanya biashara ya genge. Yaani tunapakana jirani na jirani. Sasa mimi nilikuwa nauza sana. Ikatokea siku moja asubuhi nimeamka sasa nikafungua biashara yangu nikakuta ameweka mayai visa, amevunjia mayai visa kwenye genge langu. Sasa mimi nikajua kwamba hii ni vita ya kibiashara. Yaani alikuwa anafanya kwamba mimi niogope kwamba nisifanye biashara pale. Lakini na mimi nikajua kwamba huyu ni jirani ambaye ndio kafanya kitu kama hicho hapo. Na mimi nikaamua kuchukua haya madude yake aliyeweka pale, nikaenda nikaweka kwake, na biashara nikaendelea kufanya.
Sawa. Kwa hiyo mbwai ikawa mbwai.
Nikarudisha kwake.
Na ulijua kwamba ni yeye au ulihisi?
Najua sio kwamba nilikuwa sijui.
Au tayari ulikuwa na mazingira fulani ambayo na ulipopeleka kwake hakureact chochote?
Nilikuwa najua hakuna kitu chochote.
Sawa. Sasa hilo amesema ngoja. Sasa leo sisi tukafanya.
Sawa. Okay, mambo ni mengi ambayo hatuwezi tukasema yote, na kuna kitu natamani tumalizie hapa leo, lakini kama tumefuatana pamoja kwenye kila kipengele, nimekupitisha katika makundi matatu. Kundi la nafasi ya shetani nimekupitisha kwa habari ya Goliati na Daudi, na nimekupitisha kwenye maisha ya kawaida. Umeelewa?
Amen.
Ehe. Kwa hiyo kote chukua, kote chukua. Haya, tena tukumalizia kipengele cha tatu cha tathmini.
Umemalizia sabuni kwa sabuni.
Hatujamaliza
Mimi si nimetaka kutoka kwenu.
bado.
Angosha hiyo tofauti kidogo. Ehe, ya unataka kuisaidia, kusaidia.
Wewe.
Mimi nataka kutoka kwenu. Sasa sio lazima wewe sabuni, inaweza kuwa ni mfuga mbuzi mwenzio. Bado kusogezea karibu. Kama kuna mchawi mmoja matata anasumbua mtaani hapo.
Nachoma majani.
Sasa nikwambie. Sasa kwa mfano wewe mbuzi mwenzie. Sasa kwa kuwa amfuge mbuzi kama atamwambia pia mwenyewe sasa. Lakini ikufikirishe, sawa? Ikufikirishe, ikufikirishe. Ikufikirishe, ikufikirishe. Haleluya.
Amina.
Lazima uchungulie fursa kwenye kila kitu, sio fursa tu ya hela, hata fursa ya kuweza kufanya vita vya kiroho. Sawa. Sasa tuangalie sehemu ya tatu ya kufanya tathmini, mahali ambapo natamani leo tutakomea. Sehemu ya tatu ya kufanya tathmini ni dhidi ya kinachoweza kutokea baada ya vita au matokeo ya vita. Matokeo ya vita. Matokeo ya vita. Matokeo ya vita. Ni lazima ufikirie mwisho wa hivyo vita, kipi kinaweza kutokea au kipi kitatokea. Na ukishakipata na kukiona, itakupatia nguvu ya kukifanya au itakupatia nafasi ya kujipanga kwa namna ya bora zaidi ya vile ambavyo ulivyo kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikugusie kidogo hapa. Nikugusie kidogo ambapo nafikiri kipindi kijacho tutakuja kuendelea vizuri. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Anaifahamu kwa kichwa aniambie. Watu wangu wana
Angamizwa kwa kukosa maarifa.
Mchungaji tulia, tunacheka. Watu wangu wana
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
mbona imepotea tena ile nilikuwa naitafuta. Watu wangu wanafanya nini?
Wanaangamizwa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Lakini sometime huwa tunakosea. Tunasema watu wangu wanaangamia. Sawa? Ni watu wangu wanaangamizwa. Sawa? Kwa hiyo kama neno la Mungu linatuambia ya kwamba watu wangu, maanake hao ni watu ambao tayari wapo kwenye ufalme wa Mungu, sio watu ambao ni wa mataifa kwa lugha ambayo tumeizoea, japo wa mataifa, hata wewe mwenyewe ni wa mataifa. Watu ambao hawajaokoka. Sio hao wanaozungumziwa hapa. Hao wanaozungumziwa ni watu ambao kwa lugha ya leo tutasema ni watu ambao wameokoka. Na ndio maana Mungu anasema watu wangu. Lakini hao watu wangu, shida iko mahali fulani kwenye maarifa, na kutokana na kukosa maarifa fulani Imefika mahali wanaangamizwa. Na kama wanaangamizwa, manake ni mtu, kitu au namna inayotoka nje yao inayofanya wao waangamie. Lakini sababu zote hizo ni kwa habari ya maarifa. Maarifa, maarifa, maarifa. Sasa tukienda kwenye Luka 14:31. Luka 14:31 hapa. Luka 14:31. Kuna kitu ambacho mpendwa, ninaomba ukizingatie, ukielewe vizuri, kitakusaidia mahali fulani. Mkurugenzi wanaume wanasemaje?
Anasema, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000?
Kwa hapa kuna 10,000, huku kuna 20,000, si ndio? Huku ni kwa upande wa adui, huku ni kwa upande wa wewe. Sasa kama huyu adui ana 20,000, wewe una 10,000, lazima upige tathmini, ufanye tathmini. Wingi inaweza ikawa ni sababu ya kushindwa, lakini bado sio sababu toshelevu ya kushindwa. Wao wanaweza kawa wengi, nyinyi mkawa wachache, lakini kama mtakaa na kufanya tathmini na kutengeneza mikakati bora ya jinsi ya kuingia vitani, mtapata ushindi. Kwa hiyo swala la kukaa na kupiga tathmini ni kitu cha msingi sana. Swala la kukaa na kupiga tathmini ni kitu cha msingi sana. Ukikwepa kupiga tathmini, kuna mahali utakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na muda mwingine tunaenenda kwa imani, si ndio? Tunaenenda kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Lakini pia hata wana wa Skewa walienenda kwa, najua huipendi kuisikia, lakini hautaibadilisha. Sawa? Sawa? Tunaenenda kwa imani. Lakini tukikosa hii maarifa, hii imani yetu haitatuletea matokeo. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sina maana kwamba tusienende kwa imani. Sawa? Nataka nikueleweshe na kutofautishia position ya kuweka imani na position ya kuweka maarifa. Usienende kwa imani ukatupa mbali maarifa, na usitumie maarifa peke yake ukaitupa imani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kimoja kinakaa katika position yake. Haya, na kuna mahali kwa kweli imani inabidi tu ikae. Sawa? Inabidi ikae. Sasa majuzi kati hapo kidogo tulikuwa tunapiga hesabu ya kwenye renta hapa. Unaona hapo kwenye renta? Kwenye hizo renta mbili za hapo juu. Sawa? Inagharimu milioni 8. Kwenye hizo renta mbili milioni ngapi? Milioni 8, na hatuna mzungu. Unajua? Lakini kwa imani mimi ninaona vioo. Sasa vioo haviwezi vikakaa kabla bati halijakaa. Sasa unaona hapa tunazungumzia habari ya kuwezeka, tunazungumzia renta hizi. Sasa unaweza kufika mahali ukasema lakini hebu. Sasa hapo ndio imani inabidi ikae. Lakini hiyo imani haiwezi kukaa kama utapoteza maarifa ya jinsi ya kufika hapo. Utabaki na imani Na vioo kichwani na vioo haviji ng'o. Baki na imani yako. Kama hakuna strategy na mipango thabiti na kufocus kwenye hicho kitu, miaka 20 30 tutaondoka na wajukuu, tutawachia gofu. Tunarudi kwenye somo. Sasa hii ni vitu viwili lazima twende navyo: maarifa, lakini imani. Sasa tukienda kwenye swala la tatu, kwenye swala la tatu, kwenye swala la tatu la kufanya tathmini juu ya matokeo, kufanya tathmini juu ya matokeo, matokeo ambayo tutakayoyapata kutokana na vita ambavyo tunaenda kuingia. Tukirudi kwa habari ya Daudi, Daudi kati ya kitu kibaya kilichokuja kujitokeza baada ya ile vita ni kutafuta kuuawa. Kutafuta kwa nini? Kutafuta kuuawa. Na alitafuta kuuawa na mfalme ambaye anaongoza jeshi na kila kitu. Kwa hiyo ana nguvu, ana power ya kuweza kumuua, lakini kwa kuwa alikuwa covered na ulinzi wa Mungu hakuweza kuuawa. Lakini hakusimama kwa kuwa Mungu ndiye amempatia hiyo kazi ya kufanya, kwamba wewe Bwana huwezi ukaniua kwa sababu hii kazi mimi nimefanya, nimetumwa na Mungu, na wewe huwezi kuniua. Daudi alikimbia.
Amina.
Sawa?
Amen.
Haya, ngoja nikurudishe hapa. Matokeo. Sasa kuna matokeo hasi, kuna matokeo chanya. Matokeo hasi, matokeo chanya.
Chanya.
Kwa Daudi matokeo chanya ilikuwa ni kumuondoa Goliathi, si ndio? Kumuondoa Goliathi. Sasa baada ya kumuondoa Goliathi, taifa la Israeli likapata uhuru, wakaendelea na shughuli zao kama kawaida, vitisho vikakoma. Lakini faida nyingine chanya kwa Goliathi, kwa Goliathi tena, faida chanya, matokeo chanya kwa Daudi, matokeo chanya kwa Daudi pia ilikuwa ni kurejesha heshima ya Mungu, kurejesha heshima ya Mungu. Heshima ya Mungu ilirejea katika taifa la Israeli na mambo mengine mengi ambayo yalitokea. Lakini pamoja na hiyo mengine kama bonasi, alipata mke.
Kwenye vita.
Alipata mke tena mtoto wa mfalme. Kwa hiyo lakini hakuingia vitani ili apate mke, japo ilikuwa ni sehemu ya ahadi, lakini haikuwa sababu tosha yeye kumfanya aingie vitani. Sasa tukiangalia kwa habari ya matokeo hasi, matokeo hasi ya vita vya Daudi ni kutafuta kuuawa. Kutafutwa kuuawa, kutafutwa kuuawa. Daudi baada ya ile vita alipata heshima kubwa kwenye taifa la Israeli. Na wanawake kama kawaida yao, ukatungwa na wimbo hapo hapo tayari na waitikiaji na wapiga korasi, sauti ya kwanza, ya pili mpaka ya nne zote zimeshajipanga. Hey, kwaya imetokea wapi haifahamiki. Nyimbo hizo zikaanza kupigwa. Sasa Sauli akaona sasa hapa huyu dogo anataka kunipindua, na ndipo hapo vita za kutafuta kuuawa kwa Daudi ikaanza.
Na hatimaye Daudi baada ya kukwepa huku na huku, na hatimaye ilibidi akimbie, akatoka yale mazingira kwa ajili ya kujisalimisha, kwa sababu kulikuwa na misheni kubwa ambayo bado iko mbele yake, na akaona nikiendelea kukaa hapa, hii nimeshaimaliza, wacha nichonchole, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo lazima na wewe ufanye tathmini kwamba unapoingia kwenye hiyo vita, kipi kinaweza kutokea? Matokeo hasi ni mengi, matokeo chanya ni mengi. Kwa hiyo uweke mzani. Kama matokeo chanya ni makubwa zaidi ya matokeo hasi, komaa. Hasi hayakwepeki. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Ukikwepa matokeo hasi, wewe habari ya vita na wokovu achana nao kabisa, haukuhusu. Sasa tukirudi kwenye maisha yetu ya kawaida, matokeo hasi na matokeo chanya yanaweza kutokea. Matokeo hasi inaweza ikawa ni kupoteza ndoa. Kuna mwingine anasema, "Hey, nimpoteze kabisa fulani, sitakufa jamani, nitaishije?" Haya, kuna kupoteza mke, kupoteza mume, sawa? Hello? Watu hawataki kabisa kuisikia. Kuna kupoteza uhusiano na ndugu, kupoteza uhusiano na nini? Na ndugu, kutokana na imani, kutokana na vita ambayo Mungu anaweza akakupatia, akakuamini, akakukabidhi. Kuna uwezekano wa kupoteza uhusiano na ndugu. Pia kuna uwezekano wa kusababisha mauti kwa ndugu zako, sawa?
Amina.
Kuna uwezekano wa kusababisha mauti kwa ndugu zako. Sasa wewe umekabidhiwa kazi ya kushughulikia madhabahu ya kwenu, alafu unategemea itakuwa tu hivi hivi, nauli iwepo karibu, sawa? Haya, kwa hiyo kuna matokeo mengi hasi, lakini kama matokeo chanya yana thamani kuliko matokeo hasi, wewe ingia vitani. Tuko pamoja? Si umeshaandika? Mimi nimeshamaliza hapa nafuta. Tunamalizia kwenye matokeo chanya. Matokeo chanya. Matokeo chanya moja ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Kutimiza mapenzi ya Mungu aliyokutuma. Kutimiza mapenzi ya Mungu aliyokutuma. Na Mungu akikuamini na kukupatia kazi fulani, ifanye, sawa? Ifanye tu, hata kama upendi, ifanye tu. Na kuna kazi zingine zimekaa vibaya, hazina sifa, zinakutukanwa, kuna kubezwa na nini, lakini kama ndio Mungu amekutuma wewe ifanye. Lakini Mungu amekutuma, sio wewe umejituma, sawa? Chanya, Mungu anajipatia utukufu, sawa? Ya pili hiyo ndio tunaenda hivyo. Mungu atajipatia nini? Atajipatia utukufu. Lakini tatu, watu wengi zaidi watanufaika. Watu wengi zaidi watanufaika kwa chochote kile ambacho Mungu atakuamini kukifanya, atakifanya kwa ajili ya matokeo ya watu wengi kunufaika. Kama tunavyoona Daudi alisimama kama yeye kwa muonekano, lakini baada ya pale taifa zima lilinufaika na uhuru na ustawi wa kila kitu kikaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba maswali matatu tu.
Maswali matatu. Swali la kwanza linatokea wapi? Swali la pili, swali la tatu, hakuna. Funika macho tu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya darasa hili siku ya leo, kwa kile ambacho umetufundisha, umetuelekeza, kwa namna ambavyo kila mmoja amepokea, na tunakurudishia wewe Bwana sifa, utukufu na heshima kwa ajili ya haya ambayo wewe mwenyewe umekusudia kwa ajili yetu. Neema yako Kristo ikazidi kuwa pamoja nasi, tusaidie kuweza kuyaelewa. Inawezekana ni mambo ambayo akilini mwetu hayakai kiurahisi, lakini tusaidie moyo wa nyama na akili ya ufahamu kuweza kuyapokea kama ambavyo umeyakusudia. Mwisho wa siku yakakuzalia matunda na ustawi wa kanisa lako ukazidi kuonekana na badiliko la mtu mmoja mmoja likazidi kuthibitika. Kristo, tunaomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.